Inaweza kuwa inamuumiza dada yake Diamond Platnumz Esma Khan kuitwa Yuda, na of course hana namna, hataweza kulikwepa jina hili. Wanasema mwenye kaka hakosi wifi, lakini mwenye dada pia hakosi shemeji, na ukizingatia pia kwa tabia za kaka yake imekuwa inampelekea huko. Anyways, leo Esma ameahidi mengi sana kwa Zuchu. Leo of course pia amesifia mno penzi hili kurudi. Huu ni ujumbe mzito na wenye weredi ndani yake bana. Dada akaamua kujiripua, amezungumza mazito heavy kweli kweli. Sio kesi kwa Esma Khan kuzungumza haya yote. Nafikiri mara nyingi pia inabidi awepo hapo kwa ajili ya kumsupport mwanamke mwenzie Zuchu wifi, kwa maana ya kutaka pia yeye endelee kubaki na furaha, lakini pia anaamini hii ndiyo furaha ya kaka yake bwana Simba la Masimba D Diamond Platnumz. Unafahamu kama hili penzi limerudi sasa hivi na umekuwa ukienjoy kuona wawili hawa wakijoin pamoja, cause baada ya Diamond Platnumz na Zuchu kutangaza kuachana pia ni kama ili tu disappoint si kina fulani, lakini kuna watu walikuwa wanaamini kama Diamond Platnumz na Zuchu hawatoweza kudumu pendoni kwa muda mrefu, wakasema halo, tuliyesema haya kiko wapi leo? So I think huu ni muda wa kuprove wrong pia maadui, haters na watu wengine kibao, lakini huu ni ujumbe wa dada mtu, yeye anaitwa Esma Khan, Esma Platnumz. Yeye pia sasa hivi bana ana ndoa yake aliifunga juzi juzi hapa, na alisema hii ni ndoa yake ya mwisho kwa mujibu wa alivyochunguza chunguza yeye. Alisema hana mpango wa kuachana tena na bwana sasa hivi, bwana Jembe. Sasa hivi anasema ni milele milele. Sasa ndugu zangu, mkasema ewe Esma, ewe Esma, tunakuonya usimsemee mtoto wa kiume, mwache azungumze mwenyewe. Kama unaamini hiyo ni ndoa ya mwisho, basi acha azungumze mwenyewe, yani usimsemee kabisa. Kuna siku utakuja kudhalilika we dada, alafu utatuona sisi sio. Ngoja nikusomee kile alichokiandika dada mtu hapa kunako Instagram akaunti ya kwake baada ya video ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Mimi nasema video pendwa, jamaa wamependezana sana, wako very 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 wamejaa tele au vipi bwana? Wako vele wako very very sawa bana. So acha tuendelee kuenjoy pia, cause tuko wale ambao huaga hatuumii kabisa kuona watu wanapendana, lakini wewe ambaye unaona inakuumiza kuona watu wanapendana, basi acha tukuache na maumivu yako. I know that pia huenda wewe dream girl wako sasa hivi ni Zuchu au vipi bwana, lakini pia huko wewe ambaye unaona future husband wako ni Diamond Platnumz, hata iweje, wewe pia tunaendelea kukuombea, endelea kuwa na roho ngumu. Unajua milima huwa inahamishwa hata na imani. Yaani ukiwa na imani nzito, anakuambia unaweza kuhamisha mlima kutoka hapo ukaenda pale. Inategemea na ukubwa tu wa imani yako. Kwa hivyo kama unaamini siku moja future husband ni Diamond Platnumz, usiumie sana. Kama nafasi yako ipo, endelea kusubiri, lakini endelea kufurahia sasa hivi penzi vile limetaradadi. And kama wewe pia future wife wako bana ni Zuchu, so stay tuned, usikasirike. Nyakati zinapita, watu wanapendana, and of course pia sasa hivi unatakiwa kufurahia mapenzi ya watu bana. Da, kama nakugusa hivi unaona unaongea nini wewe? Nimeona majumbe hapa bana, leo nikujuzeni tu ujumbe siku nyingi na zote mtazisikiliza vizuri kutokea hapo hapo. Sasa nianze na ujumbe wa dada yetu kipenzi wa kuitwa Esma Khan ambao amedropisha pia kwa ajili ya Zuchu. Sasa hizi ahadi Esma zisipotimia sasa hivi, ili jina la Uyuda litakuwa linakufaa kweli kweli, maanake da unaahidi makubwa we dada bana. Baada ya video hii kutrend ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, dada yake pia Diamond Platnumz Esma ameishia kupitia kwenye Instagram account. No, hii ni TikTok, yes, ameiweka pale, lakini ameisindikiza na ujumbe mzito. So huyu ni wifi. Unajua wifi wanasema mawifi ndio tatizo kwenye ndoa za mabrother. Yaani mawifi wanakuwa na changamoto kweli kweli, lakini wifi kashakubali tatizo nini bwana. Esma anakuja na ujumbe unasomeka kama ifuatavyo. Esma anasema da, ameandika hivi namnukuu, amesema da, mtoto wa watu hapa mpaka kataka kulia, eti anamaanisha Zuchu. Sasa kwenye hii video ambapo amekumbatiana na Diamond Platnumz anasema mapenzi haya basi tutakuoa, usilie, alafu ukikata nywele unapendeza sana kama katoto vile. Tatizo limekuwa hapa sehemu ambayo Esma ameahidi pia kwamba Zuchu ataolewa, na nikukumbushe tu kwamba familia ya Diamond Platnumz, kwa mfano Esma pamoja na mama yake mama Diamond Platnumz, kuna time walikuwa wanaonekana kuto kumpenda Zuchu kabisa, cause wao walikuwa upande wa mrembo Alia, yani walikuwa wanaamini kabisa Alia ndio atachukua mabegi pale ndani, yeye ndio atachukua nafasi ya kuwa wife pale ndani. Lakini baadaye walivyoona misimamo ya mtoto wao Diamond Platnumz, Kama familia ikabidi wa hands up pia kwamba mama tunatwanga maji kwenye kin. Najua unakumbuka kama kuna story ulizisikia kuwa familia ya Diamond Platnumz ilimwahidi mrembo Alia kwamba yeye ndiye atakayeolewa na Diamond Platnumz, lakini baadaye mambo yalikuja kubadilika na kila kitu kikaenda tofauti. Jamaa, dunia niende hivyo. Kankeimo umesema kuolewa ataolewa, ila sio ndoa tano. Upo yani, tuachie Zuchu wetu. Umemwandama mbona wifi kupe usolinda ndoa yako, kushughulika na ya kaka yako, unaumia hapo walipopatana. Basi habari ndo hiyo, ukitaka ustake ataolewa hapo na kuzaa atazaa. Mashabiki bana wao wengi hapa naona wamegeuka mbogo kweli kweli kwa upande wa Esma Khan, hawana muda naye kabisa. Tetiko unasema mnang'ang'ania Zuchu's brand as brand kwenu nyinyi mashabiki, yeye ni wifi yake pia, hawezi kukurupuka tu kumposti public, wanajua na wanafamilia hao. Jamani, tupunguze makasiriko. Huyu jamaa yeye amekuja kumtetea pia Esma Khan. Safi bana, mara moja moja inakuwa sio mbaya, wanasema mara moja moja inakuwa inavutia. Rebi 4 unasema halafu Esma, kwa nini mambo ya Zuchu na mpenzi wake wewe ndio wa kwanza kuyaleta mtandaoni? Yaani inaonyesha unafiki uliokuwa nao. Kama Mungu amepanga wawane wataoana tu, stay away, shughuli ni na yako huko hivyo tu. So nafikiri hawa wanaamini ndio maana amekuwa anaitwa Yuda kwa sababu anakuwa frontline sana kwenye mapenzi ya kaka yake kwa karibu kidogo na mawifi. Unajua lazima uwe karibu na wifi yako, wifi ndio atakusaidia baadaye. Unataka kuomba hela kwa brother, wifi anakuwa anapigilia kijimsumari mgee bana, basi wifi yetu inakuwa hivyo bana. So kama hutaki temana naye. MA Sara unasema Esma, Zuchu ni brandi kubwa, wacha michezo yako ya upuuzi. Watu ndio wanatumia kumtukania, chezea na uko mbali una bana we. Umeanza kuudhi dada Esma. Ka Zuchu is a brand, try to respect her. Munachosha da, kwani mnamuonaje mtoto wa watu da? Heri kura mlenda kwa amani kuliko kuku na mawifi wa design hii. So huyu hawa wote wana mind kwa kile ambacho Esma ameandika kupitia kwenye Instagram account ya kwake. Ndo kumbuka nimesema pia kuna sehemu Esma amemwambia Zuchu kwamba don't cry baby because soon tu utaolewa na brother zangu, so stay tuned, usilie, jisikia raha kweli kweli, kwa sababu very soon sisi tutakuoa. Sijui kama unanielewa. Ndio maana unaona kuna jumbe za watu wengi hapa wakimtukana Esma kwamba punguza hizi kelele. That's why mambo yasipoenda vizuri baadaye unakuja kuanza kulalamika eti kwa nini wewe unaitwa Yuda. Sijui kama umenielewa mtazamaji. Hapa ni Marjo, mbele inaitwa SAMBA. Endelea kuenjoy kutokea pale popote ambapo unatutazama na kutusikiliza sasa hivi. Tumesound poa and good to go. Jako niko na bafua bafua but hopeful pia tunasikilizana vizuri, si ndio? See you next time until me and you meet again.